Hello good people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongea mambo ya ujenzi, na leo nataka niwaeleze kwamba nimeland safely kutoka Kilifi, nimerudi Western na bado naendelea kuchapa kazi. So nataka tena niwashukuru because of your support, vile mnaendelea kuwa na Ken, vile mnaendelea kuniamini, ndio inafanya natembea hizi safari zote na ninafanya hizi kazi zote. So leo nimefika very safe, nimeland vizuri with my team, kapatana na ile timu ambayo ilikuwa nyumbani, ambao walikuwa wameenda kazi zingine Kitui. Now we are united, we are one, na tumekuja sasa kushughulikia wale client walikuwa wametungoja. So Kilifi was a successful, na sasa tumerudi bara, tunaanza mambo ya bara. So huku nimefika, tukaanza kazi nyingine pia, nikaleta timu ianze kuiona sababu kila mtu amekuwa impatient, ameningoja sana. Good for you the client, umenitrust na nilipokuambia namaliza hii kazi nakuja, umeningoja na nimefika. So now tunataka kuonyesha roofing ile iko hapa. It's some parts of Kakamega ambapo tuko hii sasa iko karibu na where I dwell from. So ndio hii hapa. Ni nyumba ambayo ilishajengwa. Hii nimeipata ikiwa na walls na nimekuja hapa specifically for roofing. So hii nyumba ilishatendwa na mwenyewe, na vile huwa nawaambia kuna challenges kwa ground level, na hii ground iko na challenge kidogo, ambapo ilikuwa na ule fundi ambaye aliijenga. Hii nyumba ilijengwa na machine cut stones ambaye client alizitafuta akazileta zikaijenga. From the look of outside inaonekana fupi, na hapa nayo kuna miti ambayo inazuia view ya hapo, na nitamuadvise aitoe kwa sababu ya ile uchafu inakuwa kwa mabati zile valleys. So ni nyumba ilijengwa, alikuwa na fundi na mimi nimekuja kuijenga. Huyu fundi ni mzuri, naona hizi vitu nilijenga vizuri zingine, but the challenge was the ground was slopey, na akatumia ujuzi nyingine yenye huwa haitumiki hapa, though it worked kwamba ilipunguza gharama ya ku backfill a large foundation, but pia ilileta gharama ya kuchimba huku kando. So ukiangalia from outside ni fupi, lakini ukienda ndani tunafika ile our required height ya 3 meter, ina complete that height, but now the challenge is ile slope vile huwa inakuwa inaleta challenge kwa mafundi wengi. So alijenga hii nyumba ni 3 bedroom, lakini mimi Ken nimefika hapa tukajaribu kuongeleshana na mwenyewe, tukajaribu kureason pamoja, kuna changes tumefanya kidogo. Now we want to make it a 4 bedroom house, or the other room can be used in other issues like being a prayer room, sababu niliwaambia kwa hii maisha lazima ushukuru Mungu. It can be a study room, whatever, but now we have an extra room. The reasons why I've decided so nitawaonyesha. Hii nyumba ilijengwa vizuri. Wakati tumefika hapa kuna zile technical issues huwa tunaangalia, like huku juu ukiangalia unaona the whole wall inaonekana. Nyumba zingine zikijengwa, ukisimama hivi kwa kona mahali ukiangalia kuna ukuta ingine zinaonekana, zingine zimejificha chini, zingine zimekuwa shimo, but these ones zote zinaonekana, which is very good. Inamaanisha nyumba iko on a same level. Juu ya hiyo nyumba iko very level. Hapo inamaanisha zile level huwa tuna require zilitumika. So nataka niwapee tour ya hii nyumba, lakini mjuavyo Western ni sehemu ya ukulima, na sasa mvua pia ni majira yake, na mvua pia iko hapo inataka kufanya mambo yake. So nataka tujaribu kuingia. Client akianza kujenga hii nyumba alikuwa na mambo yake, mipangilio yake yenye alijua na akaijenga hivyo. It has a open veranda ambapo inapita maji, lakini nimemuadvise huku kando kutachimbwa kwote mpaka foundation ionekane. So hii ulikuwa unaingia, hii ni mlango. Ukiingia kutoka kwa veranda, alikuwa na mlango ingine alitaka kutumia ile sliding zile huwa ziko kule Mombasani. So ukiingia, mara nyingi huwa tunapata store yetu ya mbao na huwa zimewekwa kwa nyumba, ukiingia unaanza nazo kazi. So hapa kuna wanajeshi wanachapa kazi.
Bwana Mnyama, uko sawa? So ukiingia kwa lounge, kando yake ni dining ambayo alidesign vizuri. Ukiingia unakaa pande hii, kama utaumwa na kama uko na njaa unaingia mkono wa kulia. Katikati ya hii nyumba, ili to make the partitioning easier, ni corridor ambayo ina run straight along that house, na hapa ndio mahali changes zimetokea. Ukiwa kwa hii corridor, ilikuwa ukienda hivi unapata hapa kuna mlango na hapa kuna hii which is a big room. Kulingana na design ya hii nyumba, hii ilikuwa ndio bathroom, ile en suite ile unaweza weka bathtub. Alafu unarudi huku unaingia kwenye room ya master bedroom. Ni room mzuri ambapo inaweza accommodate vitu zako vizuri ukijipanga na inakusaidia. Now before niendelee na hiyo, here's where the challenge comes. When building a house, make sure that the foundation inakuwa erected juu, ionekane juu ya ground water level, iwe ina flow under the foundation. Usiallow fundi yoyote kukujengea nyumba akiweka foundation under the walling ianzie underground. Hizi vitu mnaona hizi za green hizi, sijui kama ndio ilikuwa inaitwa aje, mtaniambia hapo kwa comment. Sijui ndio fungi ama ndio nini hizi zinatokana na ile unyevu yenye inaingia kwa nyumba. Na hii unyevu ikipanda juu ya ukuta, hii nyumba ujenge umalize, upake rangi, haiwezi shika rangi. Hiyo rangi huwa inaanza kubomoka hapo chini na plasta yake. Na ukipiga ukuta saa zingine unasikia ni kama ndani kuna vacuum, ukipiga unasikia bo bo bo. Hiyo inatokana na hiyo maji hapo chini. Na vile huwa nawaambia, the biggest agent of destruction is water, na usipo control maji vizuri inakuletea disaster. So after my consideration na client, hapa nyuma ya bedroom kuna ile space iliachwa kwa ajili ya kupea nyumba shape. Mimi nimemwambia hapa ile inaweza kuwa room, tufungue mlango hapa na tu extend hapa a 6 by 8 space itumike kama bathroom. Sasa iwe ukifika hapa mwisho, hapa kwa hii mlango ya kuingia bedroom unaingia, alafu mlango ya bathroom inakuwa hapa. It will work. The reason why nimetaka ikuwe hivyo ni kwamba wakati tunafanya roofing hizo vitu ziendee pamoja to make that roof look uniform and familiar. So huku kuna another room after ile hii sasa ni ndio common toilets zimeshika hizi bedroom za kando zote. So huku kuna another room after ile hii sasa ni ndio common toilets zimeshika hizi bedroom za kando zote. Moja nadhani itakuwa bathroom na moja ikuwe toilet, ambapo ni condom common, ziko tu kwa hii corridor. I'm a little faster because of the rain. So ukija huku kuna another room which is another bedroom, hii nadhani ni ya watoto. Alafu kuna nyingine hapa. Hizi ziko karibu karibu, but mlango zote zimeface corridor. Nyuma ya hizi room ndio unapata sasa kitchen ambayo imepangwa vizuri ikapangika, na hii sasa ni kuwekewa tu worktop. Iko na pantry, alafu ukisonga nyuma iko na rear porch ya nyuma. Hii porch ni ndogo tu, ni kadogo kwa sababu ni mahali pa kupikia na jiko na wakati uko free. So hii project venye si tumefika tukaianza, tukaanza kuendelea nayo haraka haraka, maana yake unajua time is money, na ukilose time una lose money. Tumeanza, tumeweka wall plate. Hii wall plate, hii mbao tumeziweka, tumetumia wall pass ambazo nilisema huwa zina reinforce vizuri. Kitu ingine kuhusu wall plate, wale mafundi wa mason huwa wanajenga alafu wanaweka wall pass hii hoop iron kwa ukuta, lakini some of them wanaweka fupi like this one, haifiki kwa ile mbao si tunaweka, sababu hiyo mawe inajengwa refu. This is a loss. Rather than waweke alafu ikose kutosha, it is a loss because hii nyumba peke yake tumetumia one roll of hoop iron, na one roll is about 3 or 4,000. So wakiweka hivi kwa nyumba yote round na isitoshe, that is a loss of 3,000 wamekuletea, because it goes into a total waste. Na unajua kwa ujenzi kila kitu ni money, kila kitu iko involving. So if you lose 4,000, that's about here like here in Kakamega That's 4 bags of cement you have lost. Na 4 bags of cement zinaweza jenga hii ukuta hii, sababu hii blocks zinatumia mchanga kidogo. 4 bags of cement can build a bigger part. So in construction we consider everything, make sure everything goes well as planned, so we avoid unwanted losses, to make sure that you cut costs so that you should enable you to finish the construction. Because ukipata short ya 4000 hapo kwa wall pass, upate short ya another thing on the maybe bricks, blocks. So you try to avoid unwanted losses, so which will enable you to finish the building, your structure. So as Ken, I've reached here, we have discussed with the client who is very proud of what we've talked. Now we are ongoing and waiting to finish the project together. Uzuri wa hii kazi nilivyowaambia, you plant trees. That's one way of preparation for building. As you can see, this client amekuwa na miti, and this is a red hot mahogany. Ukiangalia hii ni miti imekomaa. Just look at the stem. Wale walilearn mambo ya miti, angalia the rings of the tree. It looks like, yani hii ni miti ilikuwa imekomaa. Now once the tree imekomaa hivi, ukiipasua haiwezi sumbuliwa na wale vidudu. Hii hata kwa fencing, ukitaka kufanya fencing, make sure if you want to use wooden post, make sure you find this one, this type of a tree which is very ripe from inside. This one is ready for the work. So si tukifanya hii, hata it's not demanding, haidai hata ile kitu inaitwa wood preservative. But wewe uende uchukue miti this size, unapasua mbao, miti moja inatoa mbao 10. When I come nikisema hiyo mbao haitoshi, unaanza kuniambia Ken, na tulipasua miti 10. Imagine hizi ni branches 10, sio miti 10. Ulipasua branches 10 zikakupea mbao 20. So if you want to build, if you want to buy a tree, make sure unatafuta mti ule umekomaa, ili mimi naye nikufanyie kazi imekomaa, na mimi mwenyewe ni mtu nimekomaa, na pia nyumba itatoka kama imekomaa. That's what we do is in building. So make sure you have proper materials for proper work, na tutasaidiana. This house is costs about 2500 machine cut stones, alafu it has about 1,000 feet of foundation stones. So huyu fundi aliyetangulia hapa, vile nimewaambia, nyumba zote huwa tunajenga, ukiangalia unaona foundation huwa imechomoka juu ya ground. We usually consider that the water level should always run on the foundation, not on the roof. Like this side, because of the slope of the ground, hapa this is the foundation. Hapo mahali hiyo karatasi ya black imefika kurudi chini, that is foundation. Inafaa ikuje hivyo hivyo. Ukiona hapa mahali inafika inapotea, because of that is the level ile tunatumia kitu tunaita hose pipe. Sasa haya mawe, this is now a house on the ground. Unarudi huku chini, you add, unaangalia huko juu inaingia chini na courses ngapi. Unarudi hapa chini, you add on this another two courses. Now unakuja na hiyo the line of the two course ndio hii, unakuja nayo, unapiga kona, unaenda na hiyo line 2, hiyo course number 2. Ikifika hapa inaanza kurudi chini, inaanza kuwa kama course number 1. Hiyo sasa, hiyo ndio ingekuwa foundation ya hii nyumba, na hapa nje hangesumbuana na maji. Now because fundi aliona hivyo, ukiingia ndani ya hii nyumba the height is just okay when you are inside, but from outside nyumba ni fupi. So hiyo ni nyumba ilijengwa ndani ya shimo, that's why inaifanya inakaa hivyo. So make sure your fundi just consider everything wakati mnafanya building. That's why when I come from the step, I take over that house, I make sure everything meets the required standard and the building integrity for the safety and best outcome of your house. So thank you all people, kindly continue being with Ken. Hapa nitaonyesha mambo mengi mazuri yanayofaa to make sure you get better houses, beautiful and nice one. Thank you all.